Umeisoma kimakosa au hakuna hadithi au sio, kwa sababu imamu hafanyi kitu kama hicho. Ndio atakuwa na nini, ni mkali na atawamaliza wale wenye kufanya dhuluma na nini, lakini ati kwa sababu mtu amekataa Uislamu imamu awe atamkata kichwa? Aa. Kulingana na vile ilivyo, dalili ziko, hadithi ziko zinaonyesha ya kwamba imam atakapodhihiri hata wafanya watu wasilimu wote, yani haji kubadilisha watu kuwa Waislamu, anakuja kubadilisha nidhamu kuwa nidhamu ya Kiislamu, yani system ile iwe ambayo inakubalika ni system ya Kiislamu, na watu watakuwa kama vile tu katika nchi za Kiislamu vile ilivyo ya kwamba mtu asiyekuwa Muislamu analipa jizia. Yani jizia ni nini? Ni malipo yale ya kwamba wewe utahifadhiwa kukitokea na maadui, serikali inakuhifadhi na uko na haki kama watu wengine na hayo mengine yote utakuwa uko na wewe kwa sharti ya nawe pia usije ukalete nini ukafanya kinyume ukashirikiana na maadui kuja kulete kuharibu nchi, kitu kama hicho. Sasa kutakuwa na mambo kama watu watapatiwa fursa, kama vile Mtume wakati alipotawala Madina alinini, kama kuna kisa hicho cha wale Wakristo wa Najran, alipowaita kwenye Uislamu wakaja wakakataa, wakaapizana na wakasema ya kwamba wakataka kuapizana, lakini wale wakasema sasa tusiapizane, tuko tayari tuwe chini ya utawala wenu na tutakuwa tukilipa yale tax ile ambayo inatakikana, na ikawa wanaishi hivyo. Ndio hivyo hivyo itakuwa siku za Imam, na hakuna kuharakishwa au kulazimishwa. Ndio kwa upande pia ya wafuasi wa Ahlul Bait watakuwa hawana kulipa. Wasiokuwa wafuasi wale ambao watabaki katika madhehebu mengine hawakubali sasa madhehebu ya utawala ambayo yako wakati huo, nao pia watakuwa na malipo kama hao wengine ya nini, ya jizia, ndio wahifadhiwe na nini, na ya kwamba masharti ya kwamba hawala talete uadui na vita na nini, kitu kama hicho, kuwaua wenzao na mambo kama hayo. Naam. Naam.